Leo kwa kukubali wito wetu wa kuja kufanyia mkutano wa msemaji mkuu wa serikali kutoka hifadhi za taifa, na leo tupo katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hivyo ndugu zangu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema mpaka tumekuwa hapa. Tulikuja jana jioni wote kutoka Dodoma tukisafiri kwa SGR mpaka Morogoro, na nafurahi kwa mara ya kwanza tumeandika historia ya kuwa na mkutano katika eneo la hifadhi. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tumeweza kuwaunganisha waandishi wa habari wa Dodoma na Morogoro ambao kwa pamoja tunakuja kwa ajili ya tukio hili muhimu la sekta yetu ya habari. Tumetoka Dodoma kwa SGR, tunawashukuru sana TRC. Wote mmejionea uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali wa kuwekeza katika reli ya kisasa ya SGR, na mmeona treni zinafanya kazi. Tumesafiri wote kwa treni ya umeme katika moja ya treni ambazo zimefika nchini. Niliwaambia jana tukiwa pale station tumeshaleta vichwa takriban 17, lakini tumeleta mabehewa 78 ya abiria, yakiwemo yale maarufu yale mchongoko. Yale mchongoko zile zinaitwa electric multiple unit, zipo 8 kati ya 10. Kwa tumeleta hizo 8 na tumezipatia majina yetu ya kimkakati. Kwanza maeneo ya hifadhi zetu, tunayo treni inaitwa Serengeti, tunayo treni inaitwa Mji Mkongwe, lakini tumezipatia treni zingine majina ya viongozi wetu. Tumeanza na treni inaitwa Nyerere, ipo inayoitwa Mwinyi, ipo inayoitwa Mkapa, ipo inayoitwa Kikwete, ipo inayoitwa Magufuli na ipo inayoitwa Samia. Tutaendelea kutoa majina haya kimkakati kwa sababu tunataka tuioneshe dunia kwamba Tanzania ni moja. Ya wakati mwingine Watanzania tukiwa tunaishi kwa amani namna hii, watu wanadhani ni kitu kidogo, lakini ni kwa sababu ya umoja, amani na mshikamano tulionao. Na mshikamano huu umeanza kuoneshwa kuanzia kwa viongozi wetu, na tunawaenzi viongozi wetu kwa sababu hiyo ni moja ya alama muhimu za umoja na mshikamano wa Watanzania. Kwa hivyo wote mmejionea uwekezaji mkubwa unaoendelea. Serikali inawekeza takriban dola za Marekani bilioni 10, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 23 katika ujenzi wa reli. Tumemaliza Morogoro, Morogoro Dodoma, sasa tunaendelea vipande vingine viko jumla 8, kutoka Makutupora mpaka Tabora, kutoka Tabora mpaka Isaka, kutoka Isaka mpaka Mwanza, kutoka Tabora mpaka Kigoma, na tunatoka sasa Uvinza kwenda Msongati ili tuweze kwenda zile nchi za Burundi, Rwanda, tuende mpaka Kongo na Uganda. Lakini pia tumeimarisha bandari yetu ya Mwanza kwa ajili ya kusafirisha mizigo kupitia MV Umoja kwenda Port Bell kule Uganda ili tuweze kushika mzigo wa Uganda ambao sasa hivi tunahudumia kwa chini ya 10%. Tunategemea uchumi mkubwa kutokana na uwekezaji wetu kwenye reli, na ndio maana serikali imeamua kuwekeza fedha nyingi katika mradi huu mkubwa na wa kimkakati kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tukafika hapa Mikumi, na naomba katika nafasi ya kwanza niwashukuru sana wenyeji wetu. Kwanza kamishna wa uhifadhi Afande Musa Kuji ambaye alikubali kwamba tuje tukae hapa tufanye taarifa yetu ya msemaji mkuu wa serikali, na wametuweka katika maeneo yao mazuri. Huu ni moja ya uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye maeneo ya hifadhi. Tunawekeza kwenye maeneo haya ili wageni wetu wanaokuja kufanya utalii Tanzania wasipate shida ya sehemu za kulala. Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo, na waandishi wa habari mmeshuhudia malazi mazuri ambayo serikali imewekeza kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini nimshukuru Afande John Nyamuhanga, kamishna msaidizi wa uhifadhi na mkuu wa kanda hii ya Mashariki, tunakushukuru sana. Lakini pia namshukuru ndugu yangu Agustino Masesa, tunakushukuru na tunakupongeza sana. Tumeona Mikumi inawaka, inameremeta. Maana watu walizoea tu hifadhi zingine, sasa na Mikumi na yenyewe iko kwenye ramani. Tunawatakia kila la heri.